Mjini Mombasa wamefanya maandamano hii leo kulalamikia uharibifu wa biashara zao kutokana na ujenzi wa jengo ambalo limefunga njia ya kuingia katika soko hilo. Esther Wafula ana taarifa zaidi.
Wafanyabiashara wanaohudumu katika soko la Marikiti jijini Mombasa wameandamana mapema leo kupinga shughuli za ujenzi wa jengo ambalo limefunga vichochoro vya kuingia katika soko hilo na hivyo kutatiza biashara zao. Wanachama katika muungano wa wafanyabiashara soko la Marikiti Mombasa wakiongozwa na Katibu Abdirahman Hussein walikashifu vikali ujenzi wa jengo hilo ambao ulikuwa unaendeshwa kinyume na sheria na kuathiri biashara ya watu wengi.
We have over 800 members, but currently around 150 of our members have been inconvenienced by what you guys can see here. This is the impunity of the highest order. The county government has failed to protect us. The national government, especially NEMA, has failed to consult us as stakeholders in what is going on here. Tumeamka leo asubuhi, tumepata magari yamewekwa hapa, construction imekuwa, yani barabara imekuwa active construction zone. Yani tunataka serikali ichukue hatua.
Aidha, wafanyabiashara hao walilalamikia kupuuzwa na serikali ya kaunti ya Mombasa licha ya kutoa malalamishi yao kuhusu ujenzi wa jengo hilo ambao ulisababisha wengi wao kufunga biashara zao na kupata hasara kubwa sana.
There was no public participation. Angetu involve from the word go, sisi hatuna shida na maendeleo hapa. Maendeleo tunataka, maduka tunataka yajengwe, lakini tunataka public participation. Tunataka yani tushirikiane, shikamane, tuelezwe kwamba kuna miradi inatokea hapa, ndio tuangalie timing pia kama wangefanya usiku.
Inadaiwa jengo hilo lilikuwa linajengwa kinyume na sheria katika eneo hilo la Marikiti. Aidha, mmiliki wa jengo hilo hakutoa ilani wala kuwashirikisha wafanyabiashara wakati alianza shughuli ya ujenzi. Mavumbi ambayo yalikuwa yanatokana na ujenzi huo yaliathiri pakubwa biashara katika soko hilo.
Jumatatu tukija hakuna milango ya kuingia. Jumanne leo mpaka sasa hatukusali wala hatukukula. Watu ni maskini, tunatafuta shilingi, lakini hiyo shilingi hatukuona. Hatufanyi kazi, hakuna kazi, hakuna nini. Watu yuko na watoto, watu yuko maskini. Mimi na wewe na fimba yangu walikuwa wanafanya kazi, hata fimba yangu hakufanya kazi.
Polisi waliingilia kati na kutuliza umati uliokuwa na hasira na kisha kuamrisha kusitishwa kwa ujenzi wa jengo hilo hadi pale ambapo mmiliki atapata kibali kutoka kwa mamlaka ya utunzaji wa mazingira NEMA. Esther Wafula, KUTV.
Kwingineko.